Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
TP Mazembe ni klabu kubwa barani Afrika na inafanya vizuri sana, na ni klabu ambayo pia kiuchumi ipo vizuri, ina viwanja vyake, ina ndege, ina mali nyingi na wachezaji basi huwa wanakula sana raha katika klabu ile ya TP Mazembe kutokea pale DR Congo. Lakini sasa unaambiwa pia wachezaji wake sio wa kitotototo. Ukisikia mchezaji anatokea TP Mazembe basi huyo ni mchezaji wa kuaminika. Sasa ipo hivi, mashine ya TP Mazembe imetua jijini Dar es Salaam kumalizana na klabu ya Simba Sports. Bana, unataka kufahamu kwamba ni mchezaji gani na imekuwa kwaje? Hakikisha kwamba umesubscribe Dream Online TV. Hapo chini ya video hii kuna button nyekundu imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja. Baada ya hapo itakujia kengele na yenyewe ibonyeze mara moja ili kujihakikishia mazingira mazuri ya wewe kuwa mwanafamilia na kupata habari kwa wakati na muda ulio sahihi. Jina langu ni Rehema Kavishe. Unaambiwa uongozi wa klabu ya TP Mazembe ya DR Congo umethibitisha kuwa mshambuliaji wake Deokanda yupo nchini Tanzania alipoalikwa na klabu ya Simba kwa mazungumzo ya usajili. Kanda amewasili Tanzania kwa ajili ya kukamilisha taratibu za kusajiliwa na tayari kutoa huduma yake kuanzia msimu ujao wa Ligi Kuu Bara. Mazembe imeingia dili hilo na Simba ambayo ipo pia iliwahi kuwapa wachezaji kama Mbwana Samatta katika miaka kadhaa ya nyuma iliyopita. Mpaka sasa ametokea TP Mazembe na anachezea barani Ulaya. Mbali na Kanda, inaelezwa kuwa Simba bado itaendelea kusajili wachezaji wengine wapya tayari kwa kukiweka sawa kikosi kuelekea Ligi Kuu na Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Francis Kahata yupo njiani, stay tuanzia kesho ni mchezaji gani atakuwa tayari yupo signed na klabu hiyo ya Simba. E bana, naitwa Rehema Kavishe ile kuletea mchongo huu. Hakikisha kwamba unaacha maoni yako hapo chini kuhusiana na hili, kama dili hili litatiki, je, unamchukuliaje Deokanda? Yupo vizuri ama vipi? Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mpira, nikwambie tu kwa heri.